Yesu sema amen. Kama mpenda Yesu sema haleluya. Kama mpenda Yesu sema ah. Mapenda Yesu sema anaweza yeye. Oh, anaweza. Anaweza huyu. Oh, anaweza leo. Ah, amen. Ya, nilikuwa navuta laini zako ili tuwe pamoja na wewe katika roho moja. Bwana kwa sadaka iliyo takatifu. Penda sana baada ya maombi unamtolea Bwana dhabihu iliyonenepa sana. Olakadababa. Kitabu cha Yoeli 2. Amen. Wajua mkikaa ndio nitasoma neno. Uko na imani kwa yule uliyemwombea. Unajua nimesikia neema kubwa ya kwamba yote, yani yule aliye na imani bila kuguswa hivi anakuwa wa kwanza kupiganiwa. Umenisikia? Yule aliye na imani bila kufanywa hivi anakuwa wa kwanza maombi yake kujibiwa. Yule anayengoja hivi mpaka mimi nifike, lakini aliye na imani. Unajua kuna mfalme mmoja alisema sema jambo, na wakati ule ule aliposikia neno lile linahusu mtoto wake, maandiko anasema amepona. Nangojea Bwana, nangojea Bwana, nangojea Bwana, yeah. Subiri Baba Bwana, ah. Yeah. Ngojea, ah. Baba anaweza yeye. Funguka, Yesu anaweza yeye. Sijui kama unasikia roho uwepo. Anaweza yeye. Situimbe kidogo sote tu. Siende, tulia. Ah, Baba. Katikati ya vita, vita vya ndugu zangu, vita vya majirani. Nadhani uko sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uko pamoja na sisi kabisa mwanangu. Nampenda Mungu. Nataka kuona ushindi katika maisha yako.
Katika maisha yangu. Nakupenda. Asante Yesu. Amen. Mungu awabariki vijana. Vijana wenu leo wa kuheshimika. Usitafute sifa kwa mwanadamu yeyote. Fanya ibada ni kama ambaye, yaani sijui hata nisemeje. Vijana mna nguvu. Maandiko yananitia nguvu kusema vijana, lakini sio wote. Kuna wengine nguvu zao ni za dunia na kuna wengine nguvu zao ni za kiroho. Naongelea mambo ya roho. Hebu somea mwanangu hapo, kwa sababu ya wakati tu ya watu wake. Hili neno ni la Mungu, si langu. Baba, litoke kama lilivyo lako. Anapotoa ajue anatoa kwa sababu gani, ndio ili Bwana ukaweze kumbariki katika jina la Yesu, kuanzia kichwa hadi kwa miguu. So
Amen.
ya
Kitabu ni cha Yeremia 15 kuanzia 19.
Inasemaje?
Inasema, kwa sababu hiyo
Ndio, kwa sababu hiyo,
Bwana asema hivi,
kwa sababu ya hiyo yote, sema hiyo yote,
hiyo yote.
Aidha uwe ni vita, ni majaribu ya kila aina vinavyowekwa, ni baraka unahitaji, ni kazi, ni ndoa, amani. Anasema kwa sababu ya hiyo Bwana, ehe,
Amen.
aha.
Kwa sababu hiyo Bwana asema,
Kwa sababu hiyo mwanangu, Mungu anakwambia hivi, ukinirudia ya ndipo mimi Mungu mimi, ehe, na mimi nitakuregesha, lakini ninajua nyote mumerudi kwa Bwana, okoka, umerudi kwa Mungu, hata kama kuna mahali ulibackslide na vitu vingine vyote vinavyoendelea, lakini umerudi kwa Bwana vizuri, uko kanisani kwa Bwana vizuri.
ukirudi, amen, ndipo mimi nitakapokurejeza. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Haleluya, endelea.
Amen. Ndipo mimi nitakapokurejeza upate kusimama mbele zangu,
Alafu tena nitakusimamisha mbele zangu,
nawe kitoe kilicho cha thamani
nawe ukitoa dhabihu iliyo ya thamani
katika kilicho kibovu.
katika kilicho kibovu, yaani ukiacha vilivyo vibovu na utoe ile dhabihu iliyo sawa.
Yes.
Ehe.
Amen.
Ehe.
Kinywa changu.
Yaani Mungu anasema utakuwa kama kinywa chako, kwa maana umemtolea Mungu dhabihu iliyo, hautawahi kosa kwa Mungu.
Amen. Yes.
Kuna mambo utayatamka na hakuna yule atakayepinga, kwa maana neno la Mungu halipingiki.
Amen. Amen.
Amesema atakuwa kama kinywa chake.
Yes.
Nani? Kwani kuna kitu Mungu alisema akakosa? Alisema kuwe nchi kavu, ukawa nchi kavu.
Yes.
Kuwe bahari, ukawa bahari.
Yes.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndio maana kuna nyimbo inasema, akisema atakubariki hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiyo Mungu mwenye baraka zote. Oh, akisema atakubariki oh. Ay, ay, ay. Unasikia? Mungu akitamka hata wakusanyike round, sidhani watakuweza. Wakutaje, wakusengenye, wakuanike, waseme wanakujua na hawakujui.
Yes. Yes. Yes.
Toa hii ola. Anachokitamka Mungu mwanadamu hakiwezi kuondoka. Hata alete ujuaji wa uchawi, aseme hajawahi tamkia mtu hivyo na akashindwa, yeye sio Mungu. Hata kama naaminiwa na watu wengine, yeye sio Mungu. Sisi hatuamini wanadamu, tunaamini Mungu. Maana maandiko yanasema anayetegemea wanadamu amelaaniwa. Le baba, Mradi tu. Yaani Mungu anatukanya. Mradi tu tusimdanganye Mungu kwa matoleo yetu. Usimtolee Mungu kilicho kibovu, maana unamdharau, hata kupa kinywa, hata kupa usemi, maana umemdharau. Kuna mtu ananielewa? Wewe umehubiriwa hii, lakini ufunuo huu unatoka waziwazi.
Amen.
Ama arudie, rudia.
Amen.
Ya.
Kwa sababu
Maana anahitaji ibada zilizo kamili. Hata ibada ya matoleo inafaa iwe kamili.
Amen.
Ukamilisha kila kitu cha Mungu. Sema Baba, pigana na waadui zangu.
Amen.
Baba, nipiganie.
Amen.
Baba, nitetee.
Amen.
Baba, watoto wangu.
Amen.
Baba, ndoa yangu.
Amen.
Atakuitikia.
Yes.
Endelea.
Amen.
Yeah.
Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi.
Kwa sababu hiyo Mungu anakuondokea.
Yes.
Maana wanaokupiga vita pia walienda na dhabihu zao kwa mizimu.
Yes.
Vile walivyoagizwa hawakusema hawana, walisema nitaenda kutafuta, nitaleta.
Amen.
Naongea na Mkristo. Siongei na Makristo.
Yes.
Naongea, najua kwako Makristo hata makanisani wanaopinga kila injili, wanaopinga kila neno la Bwana. Na ndio maana vita haviwaondokei. Ola baba baba. Juzi tuliwaenda kule Ng'ombeni tukasema Bwana akanifunulia kwamba sijawahi kuona mwenye haki. Macho tu. Sasa wewe utakuwaje unamfanyia haki Mungu wako? Nani atakuacha? Au wanadamu watakuacha wote, lakini huyu mume wako ngoo. Hata wakupige vita, hata kama kuna vita vilitokea kati ya mume wako, walidhani utaachana, kesho mnarudiana.
Amen.
Ni muda tu. Kuna mtu naonyeshwa hapa ni muda tu, aliachwa kwa muda tu,
Yes.
ili Mungu wako ajidhihirishe kwa maadui.
Amen.
Hata yule aliye naye si wake, angalia vile atakurudia huyo Mungu.
Amen.
Cheki vile atarudi hapo mbio na msamaha mkubwa. Cheki vile atarudi akikuinamia na magoti.
Amen. Amen.
Angalia vile atakavyokuja kwako.
Yes.
Angalia vile utamwambia nilikupa muda, endelea na watu wako.
Amen.
Utaringa. Mama utaringa. Kuna mtu anataka ringa wakati mume wake amemrudia baada ya kupigana, baada ya kuona kipigo.
Amen.
Na nitatuma roho moja tu.